Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ama baada, ndugu zangu, tunaendelea na kipindi chetu cha mambo ya zama za mwisho. Leo tunaendelea kuzungumza masuala mbalimbali ikiwemo tulipoishia tulikuwa tukizungumzia mambo ya zama za mwisho, tukazungumzia juu ya Yajuj wa Majuj. Tukawa tunaendelea kuzungumzia pia masuala mengi na matukio mengi zaidi. Lakini pia kitu ambacho ningependa watu wengi pia waweze kufahamu leo ni kwamba ni kuhusu mimi hapa. Mimi Zaidi bin Ibrahim. Mimi nimetoka katika giza kabla ya Mwenyezi Mungu kuweza kunipevua, kunionyesha njia. Nilikuwa katika giza kizito sana. Mimi nimeingia katika Uislamu kwa kusilimu. Alhamdulillah. Nimeingia katika Uislamu kwa kusilimu. Awali ya hapo nilikuwa miongoni kama nilikuwa mpagani tu, nilikuwa sina habari za nilikuwa nafahamu uwepo wa Mwenyezi Mungu, lakini sikuwa mtu ule wa kufuatilia mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nikawa nipo katika fitna, nikawa nipo katika giza, lakini alhamdulillah mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akaniongoa, akanipa mwangaza. Sasa baada ya kuingia katika Uislamu, lau kama ningelikuwa na mimi ninawafuata Waislamu, basi sidhani kama ningelipenda kuingia kwenye Uislamu. Na hapa nawakumbusha na ndugu zetu wengine, kama unaingia kwenye Uislamu kwa kuwafuata Waislamu, basi jua umepotea. Ingia kwenye Uislamu kwa kumfuata Mwenyezi Mungu. Kuna wale ambao wanaingia kwenye Uislamu kwa kuwa kaona mwanamke, kaona mtoto mkali wa Kiislamu, anataka ingie asilimu au Muislamu. Siku mtoto akifa, ingia kwenye Uislamu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwani yeye hafi. Yeye hafi, yeye muda wote yupo, wewe utakufa lakini yeye yupo muda wote. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu niliingia katika Uislamu na nimekuta kweli Uislamu unavyoelekeza na Waislamu wanavyoishi, yani 95% ya Waislamu wanaoishi tunaoishi kwa saizi, maisha ambayo wanayaishi na namna ambavyo Uislamu unataka waweze kuishi, ukiangalia umbali wake ni kama Kigoma na Dar es Salaam. Yako mengi sana, yako wrong. Ameshawahi kusema Sheikh Kilemile, Allah tabaraka wa taala amrahamu huko ambako ametangulia, anasema wapo watu wamewekwa katika misikiti hawajui, yani viongozi walioko katika misikiti yetu hii ya leo hawajui asubuhi imeingiaje, jioni, yani hawajui asubuhi wala jioni, ikiwa na maana yani wamewekwa mle tu kama vile mapazia mageresha tu, kwa sababu lengo kubwa ni nini? Kudumaza elimu ile ya msingi isiwafikie watu Waislamu. Kwa wamewekwa kama vile geresha tu, hawaelewi asubuhi wala jioni. Ijumaa ikifika, tunafahamu Ijumaa ni miongoni mwa siku tukufu, miongoni mwa siku ambazo ni muhimu sana katika Uislamu hapo zamani, kwenye kipindi cha karne tatu bora mpaka kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ijumaa ilikuwa ni siku ambayo Waislamu wanakutana, wanajadiliana matukio ya wiki nzima ya Uislamu kwa ujumla. Nini kinaendelea kwa wakati huo, nini kifanyike, tumefikia wapi, tumefanya nini. Hiyo ndio ilikuwa Ijumaa. Lakini leo hii Ijumaa, Sheikh Kilemile anasema inafika Ijumaa, Sheikh anapanda kwenye mimbari, anaanza kuwapigia kisa cha Thamudi, cha kina Thamudi, sijui cha kina Unju bin Unuki. Sema jamaa lilikuwa lirefu sana lile, lilikuwa lina huyo Unju bin Unuki alikuwa mrefu. Alikuwa akifika baharini yeye samaki anamchukua kwa mkono. Islam tumepata sana. Hii inaendelea leo. Yaani leo duniani kuna matukio makubwa yanasikitisha, yanatisha, yanaogopesha na ni matukio ambayo yamezungumzwa ndani ya Qur'ani na Sunna. Lakini leo imefika Ijumaa, khatibu anazungumza haki za mtoto. Hatari sana. Hii ni hatari. Sasa Waislamu wengi kwa sasa tupo katika mfumo huu, na ndio mawaidha ambayo Waislamu wengi wanayapenda. Mawaidha hayo tu, utapata Waislamu wengi.
Mawaidha kwa Muislamu unajua nini? Oa wake wanne. Ukishaoa wake wanne, wahudumie vizuri. Fuga ndevu. Ukitoka hapo pepo inakuhusu. Hayo mawaidha Waislamu wanayapenda sana sana. Yaani ukitaka ujue katika mioyo ya Waislamu leta hayo mawaidha. Hasa Hudhaifa anasema wakati mmoja alikuwepo yeye ndo alikuwa anaulizaga maswali yanayotatanisha. Maswahaba wengine walikuwa wakipenda kuuliza maswali kwa Mtume, maswali ambayo yalikuwa ni yenye kufurahisha nyoyo zao, kwamba ya Rasulullah, peponi vipi? Tutakuwa tuna watoto peponi, watoto wakali? Ambia naam, peponi mtakuwa na watoto wakali. Wanafurahia sana. Lakini Hudhaifa akasema mimi nilikuwa ninauliza maswali ambayo yalikuwa ni kinyume chake. Ndio maana hadithi nyingi zinazoelezea matukio ya Dajjal na zama za mwisho, matukio mbalimbali, Hudhaifa bin al-Yaman anahusika sana katika mapokezi ya hadithi hizi. Yaani ni kitu ambacho kinachukiza. Kwa bila shaka hata mfikishaji wake pia atachukiwa na wengi. Ndio maana mimi nachukiwa na wengi, watu wengi wananichukia, lakini binafsi naona ni matunda ya kile ambacho nakifikisha, kwa sababu siku zote ukweli huwaga upendwi na wengi. Ukweli huwaga upendwi na wengi. Wanakuja watu, bwana, mbona huzisomi aya na hadithi kwa Kiarabu? Nashangaa sana, ni mtihani, ni maradhi ambayo yapo katika nyoyo zao. Mimi nafikiri pakiwepo na msomi anayesoma Kiarabu aya na hadithi katika ufikishaji wake, huyo msomi anatosha sana. Hata wewe unaweza ukaenda kwenye peji yake au TV yake ukawa unamsikiliza. Mimi niko hapa kwa kuzungumza na ndugu zangu wanaoelewa Kiswahili kama ambacho mimi nakizungumza. Ninapochukua aya ndani ya Qur'an au hadithi, huwa ninachukua tafsiri ambayo hiyo tafsiri imeshapitiwa na ulamaa tayari wakubwa wenye elimu yao. Kwa siingizi tafsiri yangu, isipokuwa mimi nikiichukua tafsiri yao na nawaambia sasa ufahamu wetu kwenye ile tafsiri. Kwa hivyo hii ilikuwa pia ni njia ya manabii na maswahaba huko nyuma. Allah anasema katika sura Al-Ibrahim aya nambari 4, anasema hatukuwaipo kumtuma mtume isipokuwa kwa watu wa ulimi wa kaumu yake, watu ambao wanaongea naye lugha moja. Kama ingilikuwa lazima kusoma aya na hadithi kwa Kiarabu ndo watu wajue wamefikishiwa ujumbe, Mtume sallallahu alaihi wasallam asingewaamrisha maswahaba waende wakasome waende Yemen wakasome lugha za watu wa Yemen, ili wakienda kule wahubirie kwa lugha ya watu ya wale watu kule. Asingewaambia watu, lakini ili kuwarahisishia watu wepesi wa kupokea ujumbe, basi inabidi uendane na hali ya mazingira namna ilivyo. Tunajijua kabisa sasa hizi dunia tulionayo, Qur'ani yetu yenyewe inaishia hapa. Watu wengi sana changamoto ya lugha ipo, hawayafahamu. Sasa leo ili mtu aonekane msomi lazima aje hapa apige kilugha, aachie Kiarabu, huyo ndio msomi mkubwa. Basi bwana, ndugu zangu, kwa hiyo tunaendelea na darasa yetu ya Yajuj wa Majuj. Sasa kuna watu pia wakaja kwenye maswali yao. Sasa unajua kuna watu ambao wanaona kwamba wao na walimu wao tayari elimu zote yani wenyewe washazishika, wanazo wao tu. Yaani watu wanajiona wao na walimu wao ambao wanawataka wao tayari elimu zote zipo kichwani mwao. Sasa akaja mmoja akasema, hawa Yajuj wa Majuj, wewe umesoma hizo hadithi vibaya, bado hawajafunguliwa. Nikaambia sawa, kama hawajafunguliwa basi sikuzuii kunipinga. Kama Yajuj wa Majuj hawajafunguliwa, tuambie kwa kipindi tulichopo ule ukuta aliyoujenga Dhulqarnain uko wapi? Akatoka akaenda kwa walimu wake huko, akasema unajua wamekaa maulama wetu, wamekaa wamesema na wenyewe sijui ni China, sijui ni Azerbaijan, sijui Armenia, sijui wapi wapi. Naye pia akaleta ufahamu wa maulama wake ambao huo ufahamu pia hauna aya wala hadithi. Sasa nikamwambia, kwa hivyo hawa watu wako wanawataka wewe ndio wanaoruhusiwa kutumia ufahamu wao nje ya Qur'ani na Sunna. Sisi ndio tunazuiwa kutumia ufahamu wetu, japo tunatumia Qur'an na Sunna. Sisi ndio tunazuiwa kutumia. Ni miongoni mwa watu wenye maradhi. Kizuizi cha Yajuj wa Majuj kimeshafunguliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Kwenye hadithi inayopatikana ndani ya Sahihi Bukhari, hadithi nambari 3348 kama sikosei, au 47. Tukumbuke Dhulqarnain alipoweza kujenga ule ukuta, ile radma, kile kizuizi, alipoweza kujenga kile kizuizi kigumu radma, alipokamilisha akasema itakapotimia ahadi ya Mola wangu wa atawafungulia hawa Yajuj wa Majuj. Sasa Mtume anasema katika hii hadithi kwamba Mwenyezi Mungu amekifungua kile kizuizi kilichokuwa baina ya Yajuj wa Majuj. Sahihi Bukhari hadithi nambari 3347 au 48 pale. Kile kizuizi kile Mwenyezi Mungu amekifungulia, kwa hivyo kiko bayana, kipo wazi kiasi, akaoneshea ishara hii hapa, yaani kimeanza kufunguliwa kiasi hichi kidogo. Sasa tujiulize, toka kipindi cha Mtume mpaka leo hichi kiasi kidogo hichi hakijafunguka kabisa. Kimeshafunguliwa na wameshatoka. Na ndio maana hakuna sehemu sasa hivi aje ulamaa unayemjua wewe yote yule aje aseme kama hawajafunguliwa, hawajatoka pale, kile kizuizi chao kiko wapi? Ule ukuta ule uko wapi? Shekhe hatokuja na hamna anayeweza kusema, kwa sababu ule ukuta haupo, ushavunjwa. Yajuj wa Majuj tuko nao raiani. Ndio maana Mtume anasema ishara zake ili kujua washaingia mtaani, watapita katika Bukhairati Tabari. Sasa huyu bwana huyu ambaye anaona yeye na walimu wake washameza elimu yote, nikamwambia hiyo Bukhairati Tabari Mtume alikuwa akizungumza kwa lugha ya ishara, kwa sababu lugha nyingi zilizotumika kuelezea matukio ya zama za mwisho zilikuwa ni lugha za ishara, kwa sababu walengwa tulikuwa ni sisi ambao tupo zama hizi, ila waliokuwa wakizungumziwa walikuwa ni maswahaba pale. Hasa maswahaba wasingeweza kuelewa lugha za kisasa ambazo sisi tuko nazo. Hasa nikaambia hiyo Bukhairati Tabari leo hii inaitwa ziwa, lake, ambako leo kwa lugha ya Kiingereza inaitwa lake nini? Inaitwa Kinneret. Waita Sea of Galilee Kiingereza. Mayahudi wanaita Sea Kinneret. Kaambia hili leo ni ziwa. Akanambia sio ziwa. Kaambia sawa, ni nini? Basi akaenda kwenye tafsiri zake akasema ni bahari ndogo. Sasa ndugu zangu, bahari ndogo sio ziwa eh? Kwani kuna bahari ndogo zaidi ya ziwa? Ziwa ndo bahari ndogo. Sasa akasema bwana wewe bwana anahangaika sana. Unapotosha. Sio ziwa, ni bahari ndogo. Nikasema kuna haja ya kuombea dua ndugu zetu wa aina hii, Mwenyezi Mungu awajalie ufahamu, kwa sababu wapo katika usingizi mkubwa sana hawa vijana na Waislamu wote wenye mrengo kama huu. Sasa Mtume akasema hii mjue kwamba wameshaingia mtaani hawa Yajuj wa Majuj, basi watapita katika Bukhairati Tabari, watakausha yale maji yake. Sasa leo ukiingia katika media na hata ukienda pale kwenye ile Bukhairati Tabari ambayo ni Sea of Galilee, ukienda pale leo ukaangalia kina cha maji katika lile ziwa utashangaa. Ajabu ni kwamba mpaka mawe yanaanza kuonekana, mawe ya chini, kwa maana ya kwamba Yajuj wa Majuj washayakausha, washayashonza yale maji. Yajuj wa Majuj ni binadamu, watu kama mimi na wewe. Haiwezekani watu wakanywa maji ya ziwa wakayamaliza. Kipo kitu walikifanya ndio yale maji yakakauka pale. Tutakielezea hicho kitu ni kitu gani. Sasa nakumbuka pia mara mwisho kuna mtu aliniambia uliishia hapo, lakini ukumalizia, kwa nitamalizia inshallah kwenye hichi kitu. Sasa basi, eneo ambalo walikuwa wamefungiwa Yajuj wa Majuj ni lipi hilo? Ili tuweze kujua ni eneo gani, lazima turejee ndani ya Qur'an na Sunna tuweze kuviuliza, kwa sababu majibu yote ya maswali yetu yapo ndani ya Qur'ani na Sunna. Allah anasema kwenye sura ya 16 aya ya 89 ya kwamba tumekuteremshieni hichi kitabu ambacho ndani yake kina ubainisho wa kila kitu. Kwa wale ambao wanasema hawaoni ule ukuta ulipo, ni dhahiri wanapinga Qur'an, kwa sababu Qur'ani haijaacha kitu. Sote tunakubaliana hivyo.
Tukirejea kwenye Qur'ani sura ya 18 aya ya 83 pale mpaka ya 96 inaelezea kisa kizima cha Dhulqarnain, safari yake. Sasa ili tuweze kujua ni eneo gani alifika na kuwafungia Yajuj na Majuj, tunarejea kuuliza jiografia ya ile safari yake, tuipeleleze sasa. Moja katika maeneo ambayo aliyafikia Dhulqarnain, alifika katika sehemu inayoitwa Ainun Hamia, bahari nyeusi. Ainun Hamia ni chemchemi yenye tope jeusi. Sasa chemchemi yenye tope jeusi hapa, ulama Ibn Kathir Allah amraham anasema hiyo sehemu ni katika bahari nyeusi ya leo, Black Sea. Alipofika pale ndo akapata kesi ya hawa watu wanaripoti kwamba Yajuj wa Majuj wanatufanyia ufisadi katika uharibifu katika eneo letu. Kwa hivyo baada ya kuzungumza nao, pembeni ya ile Black Sea kuna milima mikubwa sana inaitwa Caucasian Mountains. Akajenga kizuizi, akawatenga na wale watu, akawaweka kule kwenye mabonde ya milima na huku akawacha hawa huku, kisha pakajengwa likizuizi likubwa sana pale. Zamani palikuwa na teknolojia ya kupanda milima kama hiyo, yani ukuta mkubwa kama ule huwezi kuupanda. Tofauti na sasa hivi watu wanapanda tu, jenga ukuta unataka wewe, watu waweza kupanda, teknolojia kubwa, watu wana mahelikopta, watu wana mandege. Sasa pakajengwa kizuizi katika hii milima ya Caucasian Mountains. Kwa hivyo ni dhahiri milima waliokuwa wamefungiwa Yajuj wa Majuj inaitwa Caucasian Mountains. Hiyo hapo pichani nitaiweka hapo. Kwa hiyo milima ndio milima ambayo walikuwa wamefungiwa Yajuj wa Majuj. Baada ya kuteremka kutoka milimani, kama kawaida ya jamaa ya Yajuj wa Majuj ni wanafanya sana ufisadi, ni mafisidi, ni mufsiduna fil ardhi, yani ni wapagani hawa jamaa. Na hawa jamaa ni katika aina ya wazungu, kwa sababu Ibn Kathir katika kuelezea asili yao amesema wanatokana na mtoto wa tatu wa Nabii Nuhu alayhi salam, ambaye alikuwa akiitwa Yafidh. Hasa katika wasomi wanatuambia sisi wa Afrika tulitokana na mtoto wa pili wa Nabii Nuhu alayhi salam, Waarabu walitokana na mtoto wa kwanza wa Nabii Nuhu alayhi salam. Sasa wazungu wametokana na mtoto wa tatu wa Nabii Nuhu alayhi salam ambaye alikuwa akiitwa nani? Yafidh. Kwa hivyo katika wazungu kuna watu ambao ndio Yajuj wa Majuj original. Kwa hivyo baada ya kutoka kwenye ile milima, Mtume anasema watakapoteremka hawatoacha kitu duniani. Kwa maana wakiteremka wataja kuja kueneza ule ufisadi wao. Ufisadi wenyewe ni upi? Ni mambo ya kipagani, yani mambo ya kipagani siku zote huwa yanakuwa ni mambo ya dhuluma tu kwa Mwenyezi Mungu na kwa watu kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya kushuka jamaa wakaunda serikali lao la ilikuwa likiitwa Khazarian Empire. Baada ya kuunda serikali yao ya Khazarian Empire, sina rekodi, sauti imekatika hapa. Baada ya kuunda serikali yao ya Khazarian Empire, kiongozi wao sasa ambaye alikuwa akiitwa King Bulan akasema sasa tuna haja ya kutoka twende tukaungane na watu wengine duniani huko, yani maeneo mengi duniani. Tutaingiaje kwa hao watu? Tutaingiaje tukachanganyikana na hao watu? Ndio akasema tukiingia kupitia Waislamu basi Waislamu watatufanyaje? Wana ugomvi na Wakristo. Kwa hiyo tuingie kupitia Wayahudi, kwa sababu Wayahudi wana mahusiano mazuri baina ya Waislamu na Wakristo. Kwa hiyo wakaingia kupitia Mayahudi. Baada ya kuingia kupitia Mayahudi, mpaka leo tunaona jamaa wanajiita Judaism. Wao ni Wayahudi wa kiimani, sio Wayahudi wa kikabila. Kwa hiyo ndo mpaka leo jamaa wanajiita Wayahudi, mara Wazayuni, wana majina mbalimbali kulingana na ajenda zao. Baadaye wakatoka wakaenda mpaka England ambako ndiko walikoweza kuanzisha kampeni ya mji wao wa Yorkshire, na kutoka hapo wakaanza kupata nguvu kubwa. Mwisho wa siku wakapigana vita vya kwanza vya dunia, wakaishika dunia, na huko huko England ndiko ambako walikutana na Masihi Dajjal. Inshallah tutaelezea katika darasa ijayo kuhusiana na kukutana kwao huko na Masihi Dajjal. Kwa hivyo mwaka 1947, 48 mpaka 49 pakaanza harakati yao ya kuunda taifa lao pale ardhi takatifu, ambako leo taifa lao linaitwa Israel. Wakaanza hii harakati yao ya kuunda taifa lao pale. Palikuwa pana waziri wao wa mambo ya nje ambaye alikuwa akiitwa Balfour.
Akaanzisha azimio la Balfour Declaration, sijui nafikiri watu wasomi wa lugha hiyo wanaijua, najua maana hiyo nilichokiongea. Sasa wakaanzisha hii azimio lao, wakawa wanasema wanataka kuwarudisha Wayahudi katika nchi yao. Kimuonekano ikawa ni hivyo kwamba wanarudisha Wayahudi katika ardhi yao, lakini kiuhalisia kumbe waliokuwa wanatolewa pale ardhi takatifu walikuwa ndio Wayahudi wenyewe wa kikabila original. Waliokuwa wakiingia ndio walikuwa ndio Yajuj wa Majuj, wapagani. Hii kampeni imeanza mwaka huo mpaka leo. Ndio maana mpaka saizi bado wako wanawapiga Waislamu pale, Wayahudi wa kikabila wanapigwa pale, ambao walimkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa Waislamu, wanapigwa pale kabisa watoke ili wao washike lile eneo. Sasa walipoanza kuunda taifa lao, pakawa na kampeni za kubadilisha baadhi ya maeneo ya majangwa waweze kuyafanya kuwa na mimea na misitu na nini. Kama unavyojua kule Mashariki ya Kati pana majangwa sana. Kwa hiyo wakapitisha mabomba yao chini kwa chini mpaka kwenye hii Sea of Galilee, na wakawa wanavuta yale maji yanaenda kwenye hiyo jangwa lao. Mwisho wa siku maji yamekauka. Ndio maana Mtume akasema maji yale watayakausha, na watu wakipita pale, watu wakiona hivyo watasema, ah, basi kumbe Yajuju Majuju washatoleka, washatoka tayari. Hii ndio maana halisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweza kutufahamisha. Kwa hivyo inshallah nafikiri tumeelewana. Kipindi kijacho tutazungumza kuhusiana na kufunguliwa kwa Masihi Dajjal. Mtume akasema Dajjal atakapofunguliwa katika wakati wake huo atakuwa na uwezo wa kuingia baharini. Akisimama baharini, bahari itakuwa inamuishia kwenye magoti. Sasa leo tunashuhudia hicho kitu kinatendeka. Nitaeleza baadaye kwenye darasa zingine nini kinatendeka, yani inakuwaje kuwaje. Mtume akaeleza akasema punda wa Masihi Dajjal atakuwa ni mwenye masikio marefu dhiraa 40. Yule punda ana spidi kubwa zaidi kuliko mawingu. Yule punda hatua yake moja nyinyi mnatembea siku tatu. Huyu punda yupo saizi, tutaja kuelezea zaidi mbeleni inshallah ni punda wa namna gani. Dajjal anasimamaje baharini na maji yanamuishia kwenye magoti. Halikadhalika Dajjal anafufuaje watu? Mtume anasema Dajjal atakuwa na uwezo wa kufufulia mpaka babu yako. Sasa hivi hicho kitu kinawezekana, tutaelezea ni namna gani anafufua hao watu. Mtume anasema Dajjal atakuwa na uwezo wa kuita mvua na ikanyesha. Tutaelezea namna gani Dajjal anaweza kuita mvua na ikanyesha, kwa sababu sasa tunashuhudia Dajjal ana huo uwezo wa kuita mvua na inanyesha. Kadhalika akasema Dajjal atakuwa na uwezo wa kukupandia mmea saizi na ukala jioni. Hicho kitu saizi kinafanyika. Tutaelezea namna gani Dajjal anaweza kukupandia mmea hapa saizi na ukala jioni. Inshallah katika kipindi kijacho cha mambo ya zama za mwisho tutaelezea mambo ya Dajjal. Sasa kama una swali kuhusiana na Yajuj wa Majuj, kama una swali uliza, namba yangu WhatsApp nitaiweka hapo, hata kwenye comment unaweza ukauliza pia kwa faida ya wengi. Na kama unataka mjadala na mimi juu ya kufunguliwa kwa Yajuj wa Majuj na juu ya kwamba tupo katika zama za mwisho, niko tayari. Hata kama mkawa wewe na walimu wako wote, na mimi pia nina majeshi yangu ambayo tuko nayo katika kukumbusha hii elimu ya zama za mwisho. Tunawatamani sana nyinyi. Kwa wewe jiandae tu, wewe na walimu wako, hata wewe na wewe mwenyewe, nipo tayari. Nipo tayari. Tupo kwa ajili ya kuweza kuwahabarisha watu wajijue wapo wakati gani. Sio tunakaa misikitini tunawapa visa vya kina Unju bin Unuq. Mtu anatoka nyumbani. Unajua watu wengi sana saizi hamna mtu ambaye anapenda kufanya madhambi. Hamna mtu ambaye anapenda aswali Ijumaa, Ijumaa hii asiende. Yaani aswali Ijumaa mpaka Ijumaa, hamna huyo mtu. Lakini kinachohubiriwa misikitini na kinachoendelea katika maisha yetu ya kila siku ni vitu viwili tofauti. Kwa ndio maana mtu anaweza akahubiriwa msikitini kitu kikamuingia safi, lakini akitoka mtaani tu kashabadilika, kwa sababu mazingira yanambadilisha, mazingira yanambana. Lakini mtu akijitambua yupo wakati gani, nini anapaswa kufanya, ni rahisi mno kuweza kuwa katika mstari. Tunaona Nabii Yusuf aliishi katika maisha ya kipagani, lakini hakuwahi kumkosea Mwenyezi Mungu, kwa sababu alijua yupo wakati gani na nini anachopaswa kufanya na akafanya. Nabii Musa alayhi salam pia aliishi katika maisha ya kipagani, lakini hakuwahi kumwasi Allah tabaraka wa taala, Sababu alikuwa anajua nini anapaswa kufanya, na mwisho wa siku tukashuhudia hakuweza kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, inshallah nikukumbushe kitu kimoja. Hii video mmeweza kuangalia, isambaze pia kwa watu wengine, ujumbe ufike kwa watu wengine. Sisi hatuna uwezo sasa hivi bwana, ukitoka hapa ukasema naomba niende kwenye media fulani nifikishe ujumbe wa Allah, wanataka uwalipe pesa au wana ile hali fulani ya kuringaringa sana. Sasa sisi binafsi tukaona kwa nini isiwe tabu. Wewe Mungu atuunde na sisi TV yetu ili ujumbe ufike kwa watu. Kwa hiyo ndugu yangu unayeangalia, ukiisambaza zaidi ujumbe utaenda kwa watu wengine zaidi. Kama umeangalia hii video kwenye Facebook, usisahau kujiunga na sisi kwa kuweza kulike hapo ili tuwe pamoja, ili tukirusha video zetu pia uwe unazipata. Kama upo kwenye YouTube, usisahau kusubscribe hapo ili video zetu zinapokuja uwe wa kwanza kuzipata, na pia wigo wa watu wetu kwenye hii chaneli yetu uwe mkubwa. Kama uko TikTok, sambaza zaidi pia. Popote pale, cha msingi ujumbe uweze kufika. Mtume anasema mtu anayeeneza kheri atalipwa sawa na aliyeianzisha ile kheri. Kwa hivyo wewe kuisambaza hii video, ujira wako utakuwa kama wangu mimi ambaye nimezungumza, nimeufikisha huu ujumbe. Ujira wako unakuwa ni sawa kwa sawa. Mwenyezi Mungu tajiri bwana. Mwenyezi Mungu tajiri, ana malipo makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa, akaambiwa kaambia watu wako waswali rakaa 50 kwa siku. Lakini Nabii Musa akamwambia rudi, watu wako ni dhaifu bwana, hawatoweza kuswali. Nabii Musa, huko ulipo Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki, akujalie amani zaidi na zaidi kwa kutonea, kwa kuweza kumkumbusha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu zingekuwa rakaa 50 hapa shehe, watu wangeswali hakuna. Lakini mwishoni Allah kwa rahma zake akasema, basi mimi nitalipa umma wako tendo moja mara 10, tendo moja jema mara 10. Kwa nenda kwa watu wako waambie waswali swala tano. Tano nitawalipa mara 10, ambako zinakuwa ni zile zile ngapi? 50. Allahu akbar. Allah bwana ni karimu. Allah ana huruma na sisi. Allah ana mapenzi makubwa sana na sisi waja wake. Kwa hivyo inshallah ndugu zangu, tukutane katika kipindi kijacho. Nashukuru sana wewe ambaye umechukua muda wako, naamini MB zako na muda wako haujaenda bure. Allah kulipe kheri, Allah atujalie sote tuwe ni wenye kusikia na wenye kufanyia kazi, na atujalie nuru yake ili tuweze kuendelea kuyaona matukio ambayo hayafai, hayamridhishi, ili tuweze kufuata matukio ambayo yanamfaa na kumridhisha Allah. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu.